Sasa kwa nini umesimama hapa? Eti wewe Emily, si umesema ni maeneo ya hapa uliposimama hapa, alafu nani ajipeleke? Unajua Emily, mimi sikuelewi, lakini pale nyumbani kwangu hautorudi. Ni mpaka tujue mwafaka wa hiyo tumbo uliyobeba. Siwezi kulea tumbo la mtu mwingine hata dakika moja. Kwa hiyo tutaenda mguu kwa mguu.
Mama, sijui kwa sababu gani unaongea namna hiyo, lakini nimesimama kwa sababu ni hapa tumefika, lakini mimi siko tayari kuweza kumuita huyo mwanamke kwa sababu ya mdomo wake. Namjua vizuri mama, ni mtu ambaye hana ustaarabu hata kidogo. Tutaanza kugombana hapa mama. Mimi naona wewe nenda kaongee naye, mimi nitabaki nje nikiwa nakusubiria, ama nitakaa kwa mbali. Mama, tafadhali usiniache hapa.
Sikuache hapa. Wakati ulipokuwa unaruka na huyo kijana wake ulikuwa unategemea kitu gani, Emily? Wakati ulikuwa unampatia kila kitu ambacho umepewa na Mwenyezi Mungu, hekalu la Mwenyezi Mungu ukaenda ukalibomoa, ulikuwa unafikiria kitu gani? Hebu nisikilize nikwambie, wewe mtoto, usije ukanichanganya akili hata dakika moja. Usije ukafanya akili yangu kama ni mtu asiyejielewa. Nimesema utabaki hapa na huyo mwanamke mimi nitazungumza naye kama mtu mzima mwenzie. Hakuna mahali ambapo utaenda, umeshaolewa kimila.
Kwa kweli naishi kwa wasiwasi kupita maelezo. Huyo kijana mwenyewe ameshakataa ujauzito. Sasa nitabaki hapa mama, nafanya nini wakati mtu mwenyewe ameshakataa ujauzito wake? Mama anaonekana kabisa hata anitaki. Sasa mama, unaniachaje hapa? Huyo mama mwenyewe hawezi kukubali. Nakwambia tena mama, tunaweza kurudi, naweza nikajirekebisha na sitokuvunjia heshima mama tena. Nitafuata kila kitu unachoniambia.
Hata ukiongea kama malaika ambaye ameshushwa mbinguni, utabaki hapa. Hakuna mahali ambapo mimi nakupeleka. Nilikuimbia sana wakati unasoma, nilijitahidi kama mama kuweza kukuelewesha, lakini nyinyi watoto mkishafika huko hakuna mnachokisikia. Hebu niache mimi nifanye kazi yangu. Mimi nimetoa binti mzuri, lakini amekuja kuharibikia katika dunia. Habari ya hapa, kwa kweli mimi nimekuja hapa na kijana wangu. Nimekuja tuweze kuongea kama watu wazima. Kuna mambo yameharibika, kuna vitu ambavyo vimeharibika, na mimi kama mtu mzima singeweza kukaa na kuvivumilia na kufunga tu mdomo wangu na kuweza kuendelea hivyo. Lazima niweze kuja, niweze kuzungumza na wewe. Tunaweza tukakaa mahali tukazungumza, ama hata hapa pia panafaa, kwa sababu ni mazungumzo mazito kidogo. Hapana, mimi sikujui, haunijui. Sasa nawezaje nikakuleta huku ndani? Kama umekuja kuninyonga, nitasema ni nini ambacho nilichokitafuta? Hebu niambie, ni kitu gani ambacho kimekuleta? Kwa sababu mimi sijui kama kuna mgeni ambaye natakiwa nimpokee. Huyo kijana wako amekuja kufanya nini? Na mmekuja kufanya nini nyumbani kwangu? Najua wewe ni mama wa makamo, lakini samahani, tunaweza kukaa hapa na kuweza kuzungumza hayo yote unayotaka kuzungumza. Ni sawa, we unaweza usinijue, lakini mimi nakujua vizuri. Sasa nimekuja hapa kwa mambo machache. Mtoto wako anaitwa nani yule? Anan Kirukanjia, mtoto asiyejielewa, umeshindwa kumfunga vizuri. Sasa amekuja kule kwangu, ameharibu bustani ya maua, amekanyaga bustani ya maua, akaikanyaga vile anavyotaka, alafu yale maua nayo akayajaza mbegu, bustani imeanza kuchanua. Nadhani unanielewa kama mtu mzima. Sasa unaniletea mashtaka ya Anan, sungenyonga hata upeleke polisi, kwa sababu mimi mwenyewe huyo Anan ameshanichosha. Hapa nilipo, hizi unazoziona ni kwa ajili ya huyo Anan. Kwa hiyo ukiniletea mashtaka mimi unapoteza muda wako. Kama unaweza kunyonga mnyonge, kama unaweza kumpeleka polisi mpeleke. Mimi siwezi kupokea mashtaka ya Anan nikae nateseka na bado tena Anan aje anitese wakati nilipokuwa na push na sukuma pale hospitali niliteseka, nije niteseke na sasa siwezi. Nadhani hujanielewa vizuri. Ningewezaje kumnyonga Anan? Ni kijana wako, na kijana anapofanya makosa mama yake ndio inabidi alaumiwe au baba yake, kwa maana nyingine wazazi wake. Anan amempatia binti yangu ujauzito, ndo maua nasema yameota mbegu nyingine. Anan amempatia binti yako ujauzito. Unaona, ni mimi na Anan ndo tuliyempatia huyo binti yako ujauzito, si Anan.
Tafuteni Anani, mwambie huyu maswali, sio mimi. Tena usinipotezee muda kabisa. Anani amempatia binti yako ujauzito. Hey, we mwanamke hunijui vizuri. Yaani huyu binti yangu hakuna mahali popote anapokwenda, atabaki katika hii nyumba ya mama yake Anan. Sasa kama unataka kunijua kicha changu kiko wapi, leta huyo binti yako hapa nyumbani kwangu.
Ina maana madam umeshindwa kufanya kitu chochote mpaka yule msichana sasa hivi amekuwa ni manager. Mimi nawezaje kukaa pale ba madam? Namna gani mnanitupa namna hiyo jamani? Eh? Yaani kama mtu ambaye nisiyejiweza jamani, mnanitupa hivyo tu. Mbona nimefanya kazi pale kwenu kwa muda mrefu? Ina maana mthamini hata watu ambao wanafanya kazi nyumbani kwenu? Ah, madam, ni kitu gani hichi jamani? Kwa nini imekuwa hivi? Kwa nini mmeniondoa katika kazi hivyo? Eh?
Kijana, inaonekana mzee hakukubali hata kidogo. Nimeenda nimezungumza naye, nimemwambia, lakini amesema mtu atakayemfukuza yule binti hapo atamjua yeye ni nani. Inaonekana yule binti amemshika mzee vizuri. Unamjua mzee Geri akishaamua mambo yake ni mzee mkorofi. Siwezi kwenda kinyume na mume wangu, namtegemea sana. Akikataa kunipa huduma sasa hivi na umri huu, nitaenda wapi? Wewe nenda katafute kazi nyingine.
Yaani kweli namna hiyo tu, namna hiyo tu. Eh? Ina maana pesa zote nilizowatafutia hamuoni umuhimu wangu? Hamjaona umuhimu wangu? Yaani ni kama vile nilikuwa nafanya kazi ya bure, kazi ya kanisa. Sikiliza nikwambie, huyo mzee wako anachokitafuta na mimi ni kitu kibaya, kwa sababu haiwezekani. Kwa nini amenitema kama Big G? Yaani amenitupa kama kitu kisichokuwa na thamani kweli? Inawezekanaje hivi?
Mimi sielewi ni wapi ulipomkosea mzee, kwa sababu mwanzoni alikuwa anakukubali na kukupenda kweli, lakini siku hizi hata jina lako kulisikia hataki, na anajua kwamba ulikuwa unamwibia. Amenionyesha hizo nyaraka huko katika sehemu mbaya. Mimi nadhani ningekuwa ni wewe, ningetafuta kazi tu sehemu nyingine, ama nikatafuta kitu kingine cha kufanya, kwa sababu huko tunakoelekea mambo yatakuwa mabaya kwa upande wako. Ameshampandisha yule msichana kazi.
Nyaraka gani za uongo hizo?
Vipi jamani, mbona unanioji maswali mengi namna hiyo? Mimi nataka kumwona rafiki yangu Rian. Niko hapa kwa ajili ya Rian. Wewe unaonekana kama msichana wa kazi, tena mgeni. Maanake unavyoonekana hakuna msichana mjini anaweza kuwa wa namna yako. Unaonekana mgeni kabisa. Sasa kwa taarifa yako, acha kunisimamisha hapa kama mkate ambao umekwama kwenye koo, haukupakwa Blue Band. Tafadhali, nataka niingie niongee na bosi wako. Na unajua ukinisimamisha hapa, nikija nikimwambia bosi wako ni nini ambacho kitakachofuata. Hati unasema bosi wangu, bosi wangu ni nani? Ni kale kamche ka sabuni. Sasa sikiliza nikwambie, huku ndani uingii. Unaingia ndani unaenda kufanya nini? Ni hizo nywele zako za ngamia umevaa. Alafu unataka kuingia ndani, unanitishia, unafanya matishio hapa. Hutoingia humo ndani. Na wewe mpigie huyo kamwiba kasamaki. Mwambie kwamba mimi nimekuzuia kuingia. Hii nyumba ni ya baba yangu. Baba yangu alijenga hii nyumba. Na baba yangu sasa hivi ameenda huko kazini. Hivi kweli wewe Taira, unajua unachokizungumza? Rian kuwa wamezaliwa peke yake. Unawezaje kuwa wewe ni mmoja kati ya watoto wa baba yake? Kwanza baba yake sio mweusi kama wewe. Yaani mweusi kama tako la farasi bwana. Tena farasi mweusi. Unawezaje kuwa wewe ni ndugu wa Rian? Haiwezekani. Rian atakuwa kuna kitu hajaniambia hapa kiko right. Wewe jinsi ulivyo hivyo, para kama umefiwa misiba 10 mfululizo. Vipi bwana? Sasa kama mimi ni Taira, unaniona kama ubongo wangu sijui ninachokizungumza. Utakaa hapa unye boga, boga likufungulie mlango, lakini mimi hutoingia huku ndani. Nataka kuleta ujinga hapa. Nimeshakwambia ni kwa baba yangu. Wewe baba yangu alikuwa mweusi, alikuwa wa blue, alikuwa mwekundu. Wewe unamjua baba yangu? Alafu wewe, yani kasichana aka, mwangalie kwanza. Yaani wewe kwa sababu ya hizo minywele za bandia ulizovaa ndo unatuona sisi hapa kwamba hatuna maana. Wewe na afu unakuja umeacha kitambi nje. Kwa nini unamwaga kitambi nje? Au mwenda wazimu huyu jamani? Wewe sio msukule kweli wewe? Siku hizi kina Rian wanafuga misukule. Kwa hiyo nikuulize, baada ya kwenda kunishitaki mimi huko polisi, nimeitwa huko polisi, Umepata furaha gani? Hivi wewe ni mtoto wangu kweli? Unawezaje kwenda polisi na kwenda kusema mama yako amehusika na kuteka mdogo wako? Yule ni mdogo wako, umezaliwa naye tumbo moja. Umezaliwa naye tumbo moja na kuuliza eti wewe kimbelembele. Yaani mtu ambaye umekuja umekutana naye ukubwani unaanza kumuita ni mdogo wako. Kwa sababu gani? Yule mwanaume niliyekuja kuolewa naye alikuwa ni baba yako? Eh? Wacha kimbelembele. Wacha.
Mama, hata kama kuwa ni baba yangu, lakini tambua yule mwanaume alitupenda sote kama watoto zake. Natambua mimi na mdogo wangu sio watoto wa yule baba. Natambua vizuri kabisa. Lakini mama, hukumfanyia yule baba vizuri. Au unataka nikuanze kukusema hapa mabaya yako? Wakati alipokuwa anaumwa, si ulikuwa unamwacha hapo? Ulikuwa unaondoka usiku wa manane unajidai unaenda bendi. Na baadaye ni nini kilitokea? Ulipata ujauzito wa yule mdogo wangu. Lakini yule baba kukufukuza hapa nyumbani.
Funga hilo bakuli lako. Funga hilo bakuli lako mtoto, unatafuta laana wewe. Hakuwa ni baba yako. Nilikuwa natoka naenda. Wewe ilikuwa inakuhusu. Ulikuwa umenioa wewe. Flora, tabia ya kujidai kwamba unamjua mama yako kupita kiasi, nimeshakwambia uache. Wacha mara moja. Huwezi kunipangia maisha. Siwezi kupangiwa maisha na mtoto. Hayo ndo maisha yangu niliyoamua na kuchagua. Kama huyapendi, wewe ni mtu mzima, nenda kaolewe.
Unafikiri kwa kunipiga mama nitakuwa nimefunga mdomo? Mama, naelewa kabisa hukumpenda yule baba. Japokuwa yule baba alitupenda na kutupatia kila kitu. Na ndiyo maana imekuwa rahisi kwako kuweza kumfukuza Ruthi katika umri mdogo. Unaitwa polisi kwa sababu wanataka kujua Ruthi yuko wapi. Na mimi sikuwa na kitu kingine cha kuweza kufanya, ni kuweza kuambia na wewe mama yangu ni mhusika, ili mradi Ruthi aweze kurudi katika nyumba yao, ndipo nitakuwa na amani.
Nadhani hunijui vizuri mama yako. Kama nimeweza kumfukuza yule takataka, sishinde kufukuza mtoto ambaye anageuka ni kimbelembele na kiza katika maisha yangu.
Oh, Mama Emily, shikamoo. Za masiku mama yangu.
Oh, Mama Emily, za masiku mama yangu. Yaani unakuja hapa kama mtu ambaye hajui ni tukio gani lililotokea. Wewe kidoti wewe, si rafiki wa Emily. Hebu niambie, wakati mwenzako alipokuwa anaenda na paramia watu mpaka akapata ujauzito, si ulilijua hilo?
Ujauzito? Emily ana ujauzito? Jamani mama, mimi nilikuwa sijui. Ni ujauzito wa nani tena? Emily, mbona nimeonana naye juzi? Yuko tu sawa. Na aliniambia kwamba ana mpango wa kutafuta kazi aweze kukusaidia. Sasa mama, ukiniambia kwamba ni mjamzito, nashindwa kuelewa kabisa. Ujauzito huu wa lini tena jamani? Ina maana Emily amefikia hatua ya kunificha mpaka mimi?
Yaani hata macho yako yanavyoonekana ni vitu viwili tofauti. We mtoto, unafikiri unanichezea mimi ni bibi yako? Kidoti, wakati Emily alipata ujauzito, huyo kijana wewe, huyo mvulana humjui. Sasa sikiliza nikwambie, hapa Emily hayupo, nimeshamfukuza. Ameolewa huko kwa yule kijana. Kwa hiyo hapa nyumbani kwangu usije kuleta unafiki hapa. Kama ulikuwa ni mtoto mzuri, mbona wewe hujabeba ujauzito? Ulishindwaje kumwambia mwenzako aweze kujilinda kama kweli mlikuwa marafiki?
Jamani Mama Emily, unanionea tu bure. Mimi kweli nilikuwa sijui chochote, na kama ningelijua basi ningeweza kuzungumza naye. Mama Emily, naomba unisamehe sana, naomba unisamehe, sikulijua hilo kwa kweli. Kama ningejua na kuhakikishia tena, ningekuwa kwanza kuweza kumlinda. Emily amekuwa akinificha vitu vingi, pamoja na hiki. Huwezi kuamini Mama Emily, lakini nilikuwa sijui. Pole mama yangu.
Nimesema utoke nyumbani kwangu. Toka nyumbani kwangu sasa hivi. Sitaki kukuona. Oh, wewe ndo kaka yake na Ryan eh? Ndo Robert mwenyewe. Jamani, Mungu ameumba, Mungu ametengeneza, ametumia masaa yake mengi kuweza kukutengeneza. Na naitwa Diana, ni rafiki wa karibu sana na Ryan. Kwa kweli nina tabia nzuri za kupendeza. Robert, najua kwamba huna mke na ningependa kukualika tuweze kupata basi Hata chakula cha usiku pamoja.
Unaelewa katika kichwa chako ni kitu gani unachokiongea? Unaniona kama mtoto mwenzio? Au unaniona kama ni punguani kama nyinyi mlivyopunguani? Kama wewe ni rafiki yake na Rian, kwa jinsi Rian alivyo, natambua ni kwa sababu gani yuko vile alivyo. Hawezi kuwa na akili timamu kama anazungukwa na watu wa ajabu. Mimi ni mtu mzima binti, umenisikia vizuri? Sio umekutana na mtu tu hapo mkaanza kukutana ukutana wahuni wenzio. Sio mimi hata kidogo.
Sijui kwa nini unasema hivyo kaka yangu, lakini kwa kweli mimi nilikuwa nakualika tu kwa nia njema, na ni mara ya kwanza tumekutana. Sio vibaya ukafahamiana na sisi marafiki wa Rian, kwani kuna ubaya? Hakuna ubaya wowote. Tafadhali usinichukulie kwa nia mbaya. Mimi ni mtu mwema, najielewa na kujitambua. Najua ni kitu gani ambacho nataka na nifanye kitu gani. Samahani kama nitakuwa nimekukwaza, lakini nilikuwa nimepata tu mshtuko.
Wala hujanikosea mimi, umejikosea mwenyewe, kwa sababu huwezi kuanza kukurupuka mtu umjui, ana umri mkubwa kuliko wewe, unakurupuka kurupuka tu. Unatakiwa utambue kwamba mimi sio mtoto mwenzio. Naelewa kile ambacho unachokitaka na hakiwezekani. Kuwa rafiki wa Rian haimaanishi kwamba ni rafiki wa Robert. Rian na Robert ni watu wawili tofauti. Rian ni mdogo wangu, yes. Mimi ni kaka yake. Nahitaji kuheshimika. Have a good day.
Jamani, hili jumba la kina Rian lina vituko. Nimeshapokea michambo haraka haraka kama kitu gani tokea naingia mlangoni, yaani ni kama vile takataka inaingia. Sasa hivi kakake tena kanchamba, na huyu Rian sijui yuko wapi jamani. Matajiri jamani, lakini kaka yake ni mzuri, ananukia, anavutia. Hivi wewe mulinzi, unaleta vitu vya ajabu kule ndani. Umemleta mtu amekuja amevaa uchi, anatembeza nyuchi nyuchi huko ndani. Sasa unataka amchukue baba mwenye nyumba. Baba mwenye nyumba ni wa kwangu mimi peke yangu. Eh? Yaani umeleta mtu hicho kitovu kakiweka hapo nje kama mtu mwenye laana, alafu wewe ukamwacha tu akapita zake. Unajua mama mwenye nyumba yuko huko ndani, yuko kule juu, akishuka akakutana na kile kitovu kinatembea tu huko ndani, alafu kasichana kana jeuri.
Hivi wewe unaniona nimekaa kama kijokeli? Unaniona nimekaa kama kamdoli kakumchezeshea mtoto? Unakuja kuniuliza kama nani? Yaani wewe si nimekupokea juzi ukija hapa umebeba na Marlboro hapa unaingia. Sasa hizi unataka kuota mbao. Yaani na wewe unanipangia mimi majukumu. Eti wewe binti. Eh? Wewe upara sasa hivi umeanza kuota nywele kwa ndani. Mpaka sasa hizi umeanza kuwa na jeuri. Sicho kanipangia mimi huo upuuzi. Na hako kasichana unako kaongelea ni kasichana gani? Mbona sijaona msichana yote amepita hapa?
Basi yako kasichana katakuwa kajini, kama hujakaona katakuwa kajini. Hujaona kasichana kamevaa nywele kama mkia wa farasi kamepita hapa, hata kanatembea tembea tu hivi, yani kanatembea tembea iko kiuno kinachezesha chezesha. Wewe hujakaona kasichana kaivo. Halafu mimi sikupangi, wewe si unajua hapa ni kwa baba yangu. Alafu baba yangu si alishasema kwamba tusimruhusu mtu yoyote akaweza kuingia. Alinizaaka akaniacha huko kijijini. Sasa kwa nini nisikwambie wakati naona nyumba ya baba yangu inachezewa?
Yaani unafikiri mzee Franklin anaweza kuwa na mtoto mwenye kichwa kibaya kama chako? Eh? Yaani wewe hata baba yako sijui ni nani. Sicho kaniletea ujinga hapa. Unaanza kuniambia kuna kamtu kamepita. Wewe kama unaona mashetani ya kwenu, wacha kunipigia kelele we mtoto. Hebu uende huko, toa uchuru hapa. Kuja kajini kenyewe ni wewe. Manake ulivyokaa. Weleweke kama ulibeba vitu vya sangoma ukaja navyo hapa. Nakuja kunisumbua hapa. Yaani nimekaa kwa utulivu unakuja na upara wako utasema vile udongo ambao hujapondwa vizuri. Hebu niambie, ni wapi ambapo ulipofika? Kwa sababu mimi nataka nijue ni nini changamoto ambayo inatokea baina yako wewe na shangazi yako. Kwa nini mnakuwa hamuelewani wakati huyu ni shangazi yako, ni ndugu wa baba yako? Eti binti, mimi nadhani utakapomheshimu shangazi yako na kuishi na shangazi yako kwa upendo, ndipo ambapo mtaishi kwa kuweza kusaidiana. Ha?
Anko, unafikiri mimi nakataa hilo anko?
Anko, mi sikatai kwa hilo, najua kabisa yani tunaweza tukasaidiana mimi na shangazi, lakini inaonekana kabisa shangazi kama vile anikubali, ananiona kama vile mimi kauzibe, sijui naingilia katika maisha yake, wakati mwingine kama yani sijui nafanya nini, mi hata sielewi. Mi nampenda shangazi jamani, nampenda shangazi yangu, sijui hata nisemeje. Baba, yani nataka uelewe kwamba mimi kwenda kutafuta kazi haimaanishi kwamba eti kwamba nimemdharau shangazi. Nimeenda kutafuta kazi ili familia yangu kidogo iweze kwenda chooni.
Nilikuuliza kwamba ni biashara ya namna gani ambayo unaweza kufanya niweze kukusaidia. Ulisema kwamba huwezi biashara yoyote. Kwa hiyo maisha uliochagua ni hayo ya hiyo baa ambayo unaifanyia kazi, lakini hiyo pia sikatai. Sijui ni kwa sababu gani unashindwa kuweza kuongea na shangazi yako na kumwelezea haya unayonielezea mimi. Sidhani kama mtu mwenye akili timamu anaweza kukataa wewe kuweza kufanya kazi ili uweze kuitunza familia yako. Kwanza ni jambo la heri kama ufanyi vitendo vya kipumbavu.
Anko, tatizo mi sijui nina matatizo gani. Nikiongea na shangazi anaona kama vile namvunjia heshima. Hata nikimwelezea kitu gani shangazi anaona kama nimemvunjia heshima. Lakini mimi sio kwamba nimevunjia heshima. Sina kitu chochote kibaya naenda kukifanya. Zaidi sana naenda kufanya kazi anko. Unaweza hata ukaja siku moja mimi nikakuhudumia anko wangu, ukaja ukafika ukabariki baa yetu. Ni baa tu ya kistaarabu anko. Yaani pale ukikaa kuna chakula kitamu, kuna maisha matamu, kuna kila kitu kitamu. Anko, na wewe siku moja njoo jaribu, mimi nitakuhudumia.
Hizi nyama zote, hizi nyama zote hawazikuti zozote. Nyama ni tamu, nyama za mjini. Nyama za mjini ni tamu. Sasa kwenye hizi mboga nitaweka nini wakati nimekula nyama zote? Ah, kale kamama katakuja kuniua. Mama, ulikuwa unaniita? Sijasikia mama.
Kuna nini kinachoendelea wewe? Nilikuwa nakuita wapi? Nilikuwa nakuitia kitu gani? Huku jikoni kunaonekana sio salama. Kwa jinsi unavyotoa macho kama umebanwa na mlango, maana yake kuna kitu cha tofauti unachokifanya. Niambie kabla sijaanza kutafuta mwenyewe, kwa sababu nikitafuta mwenyewe nitakumaliza. Hebu niambie, unafanya nini huku jikoni? Na nilikwambia kwamba ukishamaliza shughuli hakuna haja ya kukaa huku jikoni. Unakaa unatafuta nini huku?
Hakuna mama, nilikuwa najitahidi tu kuimba mapambio na kuangalia namna ambavyo jiko lilivyopendeza. Unajua hili jiko wakati unalijenga, sijui mama ulikuwa umetuliza kichwa kinamna gani. Yaani haya majiko sijawahi kuyaona mahali popote. Najiuliza huku mjini jamani, watu wanaishije? Yaani huku jikoni ni pazuri, chumbani ni pazuri, ukienda pale sebuleni napo ni pazuri, pana TV kubwa tena la kupendeza. Jamani mama, yaani vitu vyako ni vizuri.
Wewe hili jiko umeliona leo? Hili jiko umeliona leo? Au unajitoa tu ufahamu na kujidai kama mtu aliyechanganyikiwa? Hebu peleka chakula kule, mume wangu anasubiria chakula. Usije ukaleta upuuzi hapa. Na leo kama utakuwa umepika mataputapu, itakuwa ni siku ya wewe kubeba mabegi yako usiku huu na kuondoka. Ng'ombe wa maini wewe, huna hata sura nzuri. Wakati wenzako walikuwa wanazaliwa vizuri, wewe sijui ulikuwa wapi.
Jamani mama, ni kweli. Yaani mimi watu huwa wanasema mara nina sura ya kukopa, hata sielewi. Sasa sura ya kukopa nilikopeshwa, labda sura yangu yani nzuri itakuja huko baadaye. Ngoja mimi nipeleke chakula. Lakini mama wewe ni mzuri, lakini mbona mimi niko hivi? Itakuwa mama yangu alikula mkaa sana nilipokuwa nazaliwa.
Peleka chakula sasa hivi, usiniletee ujinga mimi hapa.